It's vipi wasanii na wapenzi familia?
Familia iko poa pia.
Wazazi pia kwa salama.
Wazazi wako salama.
Welcome again kwa kipindi cha Sanaa Yangu.
Asante sana.
And nimeambia watazamaji ya kwamba today we just wanna talk about the challenges ambazo wasanii wanapitia.
Challenge.
I understand challenges zipo and as I motivate pia the upcoming artists on how they can do ABCD and how they can improve their production and even marketing them. I also want us to address the issue about the challenges they're facing because I've seen many groups coming up and those groups zimekuwa zinafika mahali and they break down. So that is what I want us to discuss today with our biggest man in the house, that is Surusi Skits Kenya. And
Kachi Production.
Omukachi Productions. Baba la baba, mimi muita baba la baba.
Huyo sasa.
Bazenga.
Yeah.
So currently saizi mmefanya nini?
Saizi. Jamaa alipuliwa ndio video latest yenye tunaiweka leo YouTube. Hiyo ndio video latest.
Jamaa alivuliwa.
Jamaa alipuliwa.
Na nini, grenade, bunduki ama nini?
Kuna jamaa ako na tabia si nzuri pale kwake. Anaishi kwenye ploti. So akitaka anapenda mambo ya vurugu. This time round mke wake amempata. Wakati anamwambia anajaribu atamchapa, amwambia abadilishe nguo. Wife anamwambia ukijaribu tu kuniguza na kulipua this time round.
Alivuliwa.
Yeah.
Na kulivuliwa.
Yeah.
Kwanza kulipuana, kuna kulabuliwa makofi.
Yaani anatoboa siri. Hapo siri inatobolewa.
Siri inatobolewa. Unajua kuhusiana na mada yetu ya leo, challenges ama changamoto ambazo wasanii wanapitia. Kwa kiduchu tu tueleze safari yenu. Unajua watu wengi hudhani ya kwamba kufika mahali lazima, wanadhani ni kama unaamka tu siku moja unajipata mahali fulani.
Yeah, kufika place fulani huwezi tu amka na unafika hapo, unaanza step moja.
Yeah. Now tell them. Niliwaambia kwamba mlianza kushoot na simu, they think it's a joke.
Yeah, tulianza na simu.
Ehe.
Sasa hii tumejikaza tuko na kamera. Yeah, video zetu sasa tunafanya na kamera, si simu tena.
Kwa msanii ambaye anashangaa kamera, yes, camera. Camera is money. It's money.
Yeah, camera is
How did you get your camera?
Camera.
Ehe.
Ai, kamera na shout out na namshukuru producer wangu ambaye ni manager pia, Mukachi. Ndiye ali support na hiyo kamera. Juu kuwa na kamera si kitu rahisi. Ya watu kufikiria tu mtu akishoot na kamera labda ni kazi rahisi. Inanunuliwa tu 10K, ataenda pale anunue 15K kaa simu. Fika pale wakati unaanza kuambiwa 50 plus K. Hey, mtu anasema niache kununua mahindi yenye yatanisaidia na familia yangu ninunue kamera. Anaona heri ya ni Mluya. Ana stock kwa chakula kuliko kamera. But
So we are speaking about the camera, yes? Na najua kwamba kuna changamoto nyingi. As a group, as Surusi Skits Kenya under Omukachi Production, I just want you to address one challenge ama two challenges zenye nyinyi mmekuwa mkipitia as a group and how I've navigated around it, how you conquer that really. I want the viewers to get a lesson from it and it should be a turning point. Nasema leo sana it should be a turning point. All the artists ambao wanatazama kule nyumbani.
Yeah, hapo part of Galaki lazima nijikakamue. Challenges zinatugonga sahi kwenye Surusi Skits Kenya and Omukachi Production. Some of our members labda hawaelewi. Yeah, unaweza eleza mtu ndio pesa zipatikane lazima bidii kuwe na uvumilivu. But mtu anajua tu wakati unafanya video, unajua wakati unapita kwa mtaa utakutana na wale mafans wataanza kukuambia, "Hey, YouTube imekulipa. Naona video zako zinaonekana HLC TV. Hey, mnapewa pesa sana." So when you are an actor ukiambiwa hivyo unaanza kufikiria, "Hey, kumbe hizi pesa huwa zinalipwa na Omukachi ama Surusi hatupei." Unaweza hata kuja na panga utake kunikata ati, hey, pesa.
Ametoa pesa.
Yeah. Hapa ya huku. Labda umeonekana kwenye interview ya radio au TV. Wakati mtu anakuona kwa TV, kuja pale akwambia, "Eh, umelipwa kwa TV." Kufika kwa TV watu wanalipwa pesa. So expectations ndio challenge kubwa yenye inatukumba.
Expectations. Unajua kuna watu wengi sana ambao nadhani unapoposti kitu chako ama ni filamu yako pale YouTube, wengi wanadhani ya kwamba ule wakati ambapo unaposti unapata ni hela.
Yeah.
Labda tuwaambie ni subscribers wangapi ambao unahitaji kuwa umefikisha ndiposa uweze labda unapata pata tu hela kidogo.
Kupata tu hela kidogo kwenye YouTube, lazima ukuwe na 1000 subscriber, 1000 plus subscribers, na watch time lazima ufikishe 4000 hours, not minutes. We are talking of hours. So lazima video unapiga content yako ikuwe inaweza attract watu kuona view for more minutes. And the more unaweka videos, the more minutes zinaongezeka, the more viewers wanakuja, the more hizo hours zinaongezeka. Zifika 4000 and 1000 subscribers, then you can get something from YouTube.
So currently group yenu imefika how many subscribers? Ama hiyo tuweke chini ya maji.
Hey, itacheza chini ya maji lakini inaelekea 1000.
Ya maji. Inaenda mahali.
Yeah.
So iwapo umeketi hapo nyumbani, you need to subscribe. Subscribe.
Yeah, wafike pale YouTube wa subscribe Surusi Skits Kenya. Press hiyo kengele, tukiweka video unapata notifications.
Oh, kuna kengele kule.
Yeah.
We've talked about challenges za watu kutoelewa. Kuna wengine expectations zao ziko wana expect.
Ziko high. Yeah. Na mimi hupenda vile wewe husema every day is a learning day.
Every day is a learning day.
Yeah, try to lower your expectation to avoid frustration.
Yes. Try to lower expectations ndiposa uweze kuavoid frustrations.
Yeah.
Na your last words kwa Umeifanya inaitwaje?
Jamaa alivuliwa.
Jamaa Alipuliwa. Jamaa Alipuliwa ndo tawacha nayo tukikaribisha mgeni wa pili tupate kujua story yake kwenye hii segment ya Sanaa Yangu, ambapo leo tunaangazia challenges za wasanii ambazo wanaweza kupitia na ni how are they trying to navigate around those challenges. Stay tuned, don't press that dial.
Yuni? Nini ba?
Ni nini?
Unaenda wapi?
Si nimekwambia naenda soko.
Tumesema unaenda wapi?
Si naenda soko.
Soko.
Eh.
Eh.
Mm.
Hey. Soko vile hivi.
Kwani soko tunavanga gauni?
Soko gani unaenda leo?
Tunaenda Murungu.
Mako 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 mako. Hivi. Yuni. Soko uendi.
Ati siendi?
Uendi soko. Rudi kwa nyumba.
Tukule mawe? Sirudi.
Rudi kwa nyumba uvae.
Sirudi, nakwambia naenda soko. Ama unataka nikule huku mawe?
Yuni, rudi kwa nyumba uvae. Rudi kwa nyumba uvae.
Sirudi. Hivi nishang'ara. My dress, my choice.
Now we're back again, na kabla sijamintroduce the second guest, kuna messages zinakuja hapa kutoka kwa Jacqueline Kuoba, kuna Mora Vanilla, kuna Elsafano Dor, ni watu kutoka Matayos ambao wanatazama. Vile vile pia kuna Flora Nechesa, Afande Henry, Henry Wabure, kuna Wesonga pia. I believe ni watu kutoka kule Matayos pia. Kuna Omondi Frederick, Christina Sopondo ambaye pia anatoka maeneo ya kule kule. Na kabla sijasahau kuna mamake Leonida Ayuma. Kuna wakati fulani alikuwa hapa hivi lakini nilisahau kutuma ni shout out yake kwa mamake. Na nina mgeni wa pili anaitwa Napunyi. Ndio mgeni wetu wa pili kwenye studio leo. Napunyi anatoka pale Surusi Skits Kenya, na ningependa tu awaambie majina yake halisi, anaitwa nani?
Mimi naitwa Selfin Ouma.
Selfin Ouma.
Yes.
Mbona kidogo unakaa ni kama unaogopa kidogo?
Siwezi ogopa kwa sababu mimi sioni kaa naeza ogopa na ni yani nimekuwa mbele ya kamera mno.
Ehe. Unajua mwanaume unatoa sauti ni kama
Hapana, yani ni homa tu. Homa tu ndio inasumbua kiasi.
si corona.
Ah, si corona.
Lakini nafaa uende upimwe. Unaweza kuwa na corona.
Hapana. Siwezi kuwa na corona.
Na umekuwaje lakini?
Mi niko tu.
Unajua ni mara yako ya kwanza kufika hapa hivi.
Mi naweza rudishia pongezi yangu Surusi kwa kunileta hapa hivi. Sikuwa nimefika hapa hivi na nilikuwa natamani sana kufika hapa hivi. Especially kukutana na wewe.
Ndio mimi sasa hapa hivi.
Yeah. Najua vile nimekuona nje nimefurahi sana.
Ehe. Na mimi nimefurahia kukuona, nafurahia kazi ambayo mnaifanya Surusi Skits pale. It's my pleasure to see you again.
Yes.
Leo tunazungumzia mada ya changamoto ambazo wasanii wanapitia. Na najua kama wewe kama msanii ama mwigizaji pale Surusi Skits Kenya, there are some things ambazo mmekuwa mkipitia as a group and also as an individual.
Yes.
Yeah, ndio mambo ambayo nataka tu tuzungumzie leo. Wewe personally, changamoto gani ambayo umekuwa ukipitia? At an individual level, si kama group kwanza.
Unaona, mimi mwenyewe kuna vitu nilikuwa napitia, yani changamoto mingi nilikuwa napitia kwa kazi tukiwa kwa hiyo, yani tukiwa on group.
It. You need to be learning from everything you undergo. Na wewe kama msanii, najua kuna wale ambao ni upcoming, wale wadogo wadogo, utawaambia nini?
Mi ni kuwapea morali. Hata pia mimi sikuwa najua kama naweza fika hapa hivi. Ni kuambia yani wasifunge, yani wasijifunge moyo. Yani wasikufe moyo. Wajaribu kujipea morali, watafika tu. Na sisi si ati tukihitaji collab tunataka pesa. No. Tunakubali tuamushe, yani vijana wenye tuko nyuma, si ati tunataka tujiendeleshe sisi peke yetu. Especially vijana wenye wako nyuma.
Amesema kwamba communication is key. So iwapo una kikundi ama unatazamia kufungua kikundi chako cha uigizaji ama kikundi cha wale watu ambao tunaita comedians, communication. If I communicate with you very well, you communicate with another person very well. If you agree on one thing, that is how you're going to move to another level. Na ndio maana nilisema kwamba Biblia inasema two cannot walk together not unless they have a common understanding, not unless wanaelewana, they cannot walk together. And yes, you're back again. Before pia ni introduce our last and final guest ambaye tutapata kumjua, just allow me to read some of the text messages zinakuja. Kuna Abukuse Jidraf kutoka maeneo ya Bunyore, na kuna vile vile kuna Ann Abukuse kutoka maeneo ya Bunyore, na kuna Pascal Nyongesa Bukhula anasema anafuatilia kipindi, anaitwa Pascal Nyongesa akitoka maeneo ya Buhula, akifuatilia kipindi kutoka maeneo ya Buhula. Pia vile vile pia kuna Reynard Bonke amesema Ligote Daudi Feli anatoka maeneo ya Busia Faridi. Na kuna jumbe nyingi ambazo zinaendelea kukam hapa hivi, na I believe sitazisoma zote, tutakuwa tuna deny our very last guest time to get to interact with us on our topic, that is the challenges that upcoming artists are undergoing. And just allow me to introduce the guest. He's the biggest man in town, mi mwita Omukachi. Mambo vipi?
Poa sana.
A long time.
Kweli. Ni muda mrefu, lakini namshukuru Mungu tuko hapa.
Namshukuru Mungu tuko hapa.
Naam.
Niruhusu tu nikupatie pole zangu kwa kumpoteza mwanao.
Na ilikuwa changamoto pia hadi siku yenyewe yenye tulimlaza, tulikuwa tumepanga shoot hiyo siku. Baada ya hapo sasa ikakuwa kuna mmoja kati ya actors ambaye hangekuwa, alikuwa anaripoti shule Nairobi huko, sasa tuka cancel tu hiyo hadi leo.
Oh, pole sana.
Yeah.
Na leo tunazungumzia mada ambayo inasema kwamba changamoto ambazo wasanii wanapitia, wasanii chipukizi haswa. Kuna changamoto nyingi sana ambazo wanapitia. Najua pia nyinyi kama kikundi kuna changamoto ambazo mmekuwa mkipitia kama kikundi, lakini kufikia umbali huu huwa wanasema kwamba you must develop a tough skin.
Naam. Yeah, wanasema kwamba ukitaka kung'aa kama jua lazima ukubali pia kuungua jinsi linavyoungua. Yeah.
Lazima ukubali kuungua.
Kuungua, you must burn like the sun if you want to shine.
You must burn like the sun.
Naam.
Naam. Kwa kiduchu tu, dakika chache tu tuambie kama kikundi, najua kuna safari ambayo mmekuwa mkipiga.
Naam.
Uzungumze tu na watazamaji, labda uambie kama wewe ni msanii chipukizi ambao ako pale nyumbani anatazama. Wewe kama Omukachi, kama producer, unaweza kumwambia ni hatua zipi mmekuwa mkizipiga kama kikundi ndiposa mkafika wakati huu ama umbali huu?
Bila shaka tumepiga hatua nyingi sana, ndio wakati unapoangalia video zetu pale, bila shaka utaona muonekano mpya. Tangu pale tulipokuwa tukirekodi na simu, tunapata maarifa kila siku, tunakutana na wale ambao wamebobea katika uwanja huu wa filamu na wa uigizaji pia, wanatupatia mwelekeo, tuambia pengine hapa unakosea hivi, sasa unahitaji kurekebisha. So tumekuwa hata tukijaribu kununua baadhi ya Vifaa vipya kama kutafuta kamera ambayo inaweza kuchukua picha nzuri zaidi, kutafuta stand za kuwekelea, kutafuta mwangaza wa kuboresha quality.
Naam. Mhm.
Sasa tumefika pale hadi uigizaji pia tunapata elimu kila siku.
Mhm.
Tunaelimishwa na wale ambao wamesonga mbele kidogo, wanatupatia maarifa.
Mhm.
Unapoanza mradi kama huu hatujakuwa na wafadhili wa kuweza kusaidia tuanze pale, na pia sisi wenyewe pale akibani hatukuwa tumeweka savings za kutosha kufanya hivi vitu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa ni kuchanga miongoni mwetu.
Mhm.
Mmoja mwenye ako na kamera anakuja nayo, yule ambaye ako na hii kompyuta anakuja nayo, tunaitumia kufanyia editing.
Mhm.
Alafu pia kwa kile kidogo ambacho mtu ako nacho anajitolea. Alafu hata kama ni stand, kuna mshiriki mmoja ambaye alinunua tu kwa pesa zake.
Mhm. Mhm.
So pale ndio wakati mwingine changamoto inakuja kidogo, unaweza kupata mwingine wa siasa anasema, ah, na mbona huyu ananunua hizi vitu kuleta tu hapa, ni kama kuna interest yako nayo.
Mhm.
Kwa mfano nikiangalia ile yenye ilikuwa expectation ya yenye Surusi alizungumzia, unapata kwamba mtu anafika hapa anaona pengine akitazama kwenye vipindi vya televisheni ama wale wasanii ambao anakutana nao wanaonekana kifahari kama waimbaji na waigizaji, anaonekana kuna magari makubwa makubwa, anamiliki magorofa pengine.
Mhm. Naam.
Sasa anaona nikianza kuigiza tu hivi nionekane kwa televisheni pengine au kwenye mtandao, pia mimi napata pesa zinaingia sasa.
Naam. Mhm.
Lakini si hivyo.
Naam.
Sasa lazima aelewe vizuri. Tumejaribu, nilikuwa nikijaribu mwanzoni kuelimisha, kuambia kwamba hii ni sanaa.
Mhm.
Cha muhimu, cha msingi kwenye sanaa ni kuelimisha jamii. Ukiachieve hilo, basi kuwa mwenye furaha.
Mhm.
Sasa hiyo tulijaribu kucommunicate na kuna wenye hawakuelewa, walishindwa.
Hawezi wakaelewa. Ehe.
Kuna wenye walishindwa kuelewa.
Unajua hata shuleni si kila mtu akifunzwa anaibuka kuwa wa kwanza.
Naam. Ndio sababu kuna nambari 1, namba 2, unapata klasi ya wanafunzi 100, kuna mwingine atakuwa nambari 100 pale.
Kuna wale ambao Mhm. Naam. Na wewe kama producer, naona group kwa Omuka, ama kwa Surusi Skits Kenya, Omukachi Productions.
Naam.
Wewe kama producer, kuna wale wasanii ambao pia wanatamani sana waweze kuproduce kazi ambayo ni kazi safi, kazi ambayo inakubalika na watu wakiona inapendeza. Wewe unaweza kuambia nini kuhusiana na production?
Naam. Production ni kazi.
Mhm.
Ni kazi, lazima mtu ajitolee. Lakini kwa wakati huu kuna wale ambao wako katika ile village yetu, groups kadhaa ambazo wameweza kutu approach.
Naam.
Akasema tunaomba kufanya na nyinyi kazi. Hatuwalipishi. Tunaambia tu kujeni kwa sababu nataka kuendeleza sanaa. Kuna wale ambao tumesha shoot video zao, wameweka kwenye mitandao yao na wanapata feedback nzuri. Ukiangalia ukicompare na zile kama ni comments, views ambazo alikuwa akipata zinaongezeka. Kumaanisha watu wanapendezwa na kazi yao zaidi sasa. Naam.
Na tangia ule wakati wa mwisho, ule wakati mwingine ambao tulikuwa na nyinyi hapa hivi, kuna wale watu ambao wamejiunga nanyi kama kikundi, labda uweze tu kuwapongeza, na pia kwamba kuna wale ambao pia wanatazama na wangependa sana kujiunga na Omukachi. Pia vile vile unaweza kuwaambia ni vipi wanaweza wakafanya ili waweze kujumuika nanyi.
Kuna wawili sasa ambao wamejiunga na kikundi chetu. Kwanza ningependa kumpongeza Auntie Uni. Amejiunga, yule ni mwanadada ambaye anajituma kweli kweli na ako na nidhamu na unaona kipaji ndani yake anapoingia kwenye jukwaa.
Naam.
Alafu kuna huyu kijana anaitwa Masumbuko, ingawa bado mwanafunzi, lakini anakuja siku kama Jumapili ambayo hawajaenda shuleni, anakuja tunaigiza. Na mtamuona kwenye filamu zetu ambazo zinafuata.
Hii yenye umesema kuna jamaa alikuliwa, tutamuona kule ama umesema anaitwaje?
Jamaa alipuliwa. Yuko ndani kule. Yeye anaitwa Masumbuko. Alafu na Auntie Uni.
Hapo kwenye filamu bado anaitwa Masumbuko.
Anaitwa Masumbuko pale. Alafu Uni pia anaitwa tu Uni.
Uni.
Auntie Uni.
Ehe.
Naam.
Na kwa wale ambao wanataka kujiunga nanyi labda.
Wale ambao wanataka kujiunga, kuna wale ambao wamekuwa wakitu approach, wakituuliza, natuuliza conditions zetu. Sisi wao tunaambia kwamba kama umejitolea, unaona uko na kipaji cha kuigiza, karibu.
Naam.
Bora ukuwe na nidhamu. Tunawaalika. Kuna wale ambao wametupigia simu, wakasema watakuja, tumewasubiri.
Mhm. Bora uwe na nidhamu.
Bora uwe na nidhamu ni kitu cha kwanza.
Usipokuwa na nidhamu
Hatuwezi tukafanya kazi pamoja.
hatuwezi tukatembea pamoja.
Naam, naam.
Na vile vile pia Omukachi alisema kwamba kuna series ambayo iko jikoni.
Kuna series ndani ya mwezi mmoja hivi mtakuwa mkiiona.
Ehe. Series tutakuwa tukiitazama papa hapa hivi.
Tunaitayarisha. Inaitwa Power of Love.
Power of Love.
Naam.
Naona mwelekezi wangu anapiga tabasamu pale.
Yeah.
Sijui yuko kwenye mapenzi ama ni nini.
Huenda mapenzi yanaathiri kila mtu.
Huenda kwenye mapenzi. Naam, asubiri tu ataiona hiyo filamu Power of Love.
Naam.
Tukimalizia tu shout out yako ya mwisho tukimalizia, sababu naona naambia kwamba inafaa nikuwe nafunganya virango.
Ya shout out yangu ya mwisho ningependa kumusalimu ama kumfikishia pongezi shabiki wetu. Anaitwa Godfrey Oundo Daim, anapenda kujiita hivyo jina la utani.
Naam, tumeshukuru. Natumai wale wasanii ambao ni chipkizi, natumai mmepata kujua ama you've learned something from it.
Yeah.
Tumekuwa na Surusi, tukakuwa na Omukachi, tulikuwa na Nabonyi. Na ni watu ambao wamekuwa kwenye industry. They have been in the industry. So when I bring them here, ni watu ambao wanajua kile kitu ambacho wamepitia na kile ambacho wanakuambia, if you follow the steps na ukifuata mambo ambayo wanakuambia, I believe at the end of the day utafika hapo mahali ambapo wako. Sababu mi husema kwamba kila siku huwe unajifunza kitu kipya. Naam, na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi chetu kwa leo, ikiwa ni sanaa yangu, na tumekuwa tukizungumzia challenges ama changamoto ambazo wasanii chipkizi wanapitia, na tumeweza kujifunza mambo mawili. Wamezungumzia commitment, wamezungumzia kwa hiyo communication, na vile vile pia wamesema expectations. Ni vitu ambavyo inafaa kama wewe ni msanii, iwapo unatumai ama unatazamia kujiunga na kikundi fulani, be committed, be good at communicating with the group and also low expectations, kwa maana maisha ni safari na kila siku tunapiga hatua tu polepole. Iwapo unataka labda kuomoka mara moja, manze, that is a little bit hard, but lazima you go through the process. Trust the process. See you next week, same place, same time. Sina la ziada. Special shout out kwa Surusi Skits Kenya popote ambapo wapo. Tutakutana next week, same place, same time. Bye bye for now. Have a good week ahead.
Nini piga alafu nitoboke leo.
Wewe utakuwa nini?
Vile unakojoanga na unasema mabati ya landlord imelipu imenini imetoboka.
Wewe mwanamke wewe.
Unajifanya wewe ni mwanaume na unashinda hapo uking'orota.
Kwenda. Hiyo mdomo yako hiyo.
Mdomo gani? Wewe hauna mdomo.
Mdomo yako hiyo.
Masumbuko.
Wewe unakulanga na nini?
Wewe kwenda huko.
Ai, hebu kuja.
Hakuna, kwenda.
Unakulanga na nini?
Nini mbaya tena?
Kwenda.
Kwenda huko pia wewe.
Kuleta ambiani
Unanipimia maisha. Hata ukinunua nyama bado wewe ndio unaenda kupika.
Lakini kelele makelele makelele.
Kwani huku nakaa tu hivi?
Ai.
Hiyo nayo kwenda. Hata sijui nilioa nini.
Ni nini?
Hii.
Kama we nyama we mwenyewe unataka
Unaona? Hao watu
Hakuna.
upike.
wamenichosha na ni lazima
Unanihesabia
Inakuanga kesho yako.
nita